Wakitulia na kutengeneza nafasi, chochote kinaweza kutokea kati ya baina ya timu hizo mbili kwenye mchezo huu hapo wa leo. Ni Sport 120, ligi kuu hiyo ya kandanda Tanzania bara. Lakini pia tukitoka huko tuende tukaangazie kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kufanikiwa kutinga katika hatua robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wadhamini wakuu wa klabu hiyo SportPesa wameweza kuwakabidhi kitita cha shilingi milioni 50 kwa kuweza kufanya vizuri kimataifa. Na tuende tukaungane na Abbas Tarimba ambaye yeye ndiye mdhibiti mkuu wa SportPesa hapa nchini Tanzania akiweza kuzungumza wakati akitoa zawadi hiyo ya hundi taslim.
Kuwapongeza, kuwapa tuzo ya fedha kwa kazi ambazo wamekuwa wakifanya uwanjani kwa maana ya matokeo ya kazi yao katika uwanja. Sisi tuna mkataba na Simba Sports Club ambao unakwenda kumalizika mwisho wa season hii, na katika mkataba ule tumekubaliana wao na sie wanaposhiriki mashindano ya CAF, iwe ni klabu bingwa ama iwe ni kombe la shirikisho, na wanapofikia stages fulani, kwa mfano kama hii robo finali ambayo wamefanikiwa, kutakuwa na zawadi ambayo SportPesa itawapa. Hali kadhalika kwenye ligi yetu ya nyumbani wanapochukua ubingwa vile vile kuna zawadi ambazo wanapewa. Furahi kuona kwamba Simba Sports Club katika kipindi cha miaka 4 iliyopita wameweza kushinda kwenye Premier League ya Tanzania na waliweza kufanikiwa kupata shilingi milioni 100 kwa kila ushiriki wao na ushindi wao katika miaka hiyo minne iliyopita. Lakini vile vile nakumbuka tumeshai kutoa milioni 50 wakati fulani, na leo tunawapa milioni 50 kwa kuweza kufikia robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ni mafanikio makubwa sana.
Sports 120.
Ni Abbas Tarimba huyo akiweza kuwazungumzia Simba. Lakini katika hatua nyingine amesema kwamba klabu ya Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zinaonyesha ushindani mkubwa wanapokuwa uwanjani, hususan katika michuano ya kimataifa. Wamekuwa wakifanya vizuri sana.
Kuwapongeza, kuwapa tuzo ya fedha na kwa hali hiyo naweza nikasema katika kipindi cha miaka hii mitano ambayo inakwenda kumalizika kesho kutwa, pamoja na zile fedha za udhamini ambazo tumekuwa tukitoa kila mwaka, bado wameweza kushinda zile tuzo kila mwaka na zinaweza zikapita hata milioni 500. Najua kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini yote hii ni juhudi za kazi uwanjani. Zile za fedha ambazo tumekuwa tukiwalipa kwa minajili ya udhamini hizo mbali, lakini zile za kazi ya uwanjani, jasho la uwanjani, hakika Simba Sports Club inahitaji kupongezwa sana. Hongereni sana. Na nilikuwa nikiongea naye sasa hivi nikamwambia bwana, hii ni ya nne. Akasema huwezi jua mpaka mwisho wa season, maana ana jambo lake, huwezi ukajua. Na endapo watafanikiwa kupata ubingwa tena mwingine watapata vile vile shilingi milioni 100. Hivyo tuko nao sana Simba. Labda niseme kwamba haya mafanikio ya Simba Sports Club yamekuwa ni heshima kubwa sana kwa SportPesa na ni heshima kwa Tanzania, na najua ni heshima kubwa vile vile kwa wapenzi wa Simba Sports Club. Lakini kwetu sisi tunajisikia fahari. Tunajisikia fahari kitu gani? Kwamba wakati tukianza kuingia katika mkataba na Simba Sports, hali walionayo sasa hivi sio waliokuwa nayo wakati ule. Hivyo tunaamini udhamini wetu kwa namna moja au nyingine umekuwa ni kichocheo kikubwa cha Simba kuweza kupata mafanikio ambayo wamewapata.
Sports 120.
Haya ni Abbas Tarimba huyo akiweza kuzungumza wakati akikabidhiana tuzo hizo. Lakini katika hatua nyingine, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez naye ameweza kuwashukuru wadhamini wao wakuu, lakini akisema kwamba mazungumzo bado yanaendelea kutokana na udhamini mpya wa klabu hiyo, kama wataendelea kuwepo SportPesa ama la. Hapa Barbara Gonzalez akiweza kuzungumza.
Kwa udhamini wenu.
Simba, ukiangalia safari yetu ya mafanikio hauwezi kukosa. Kwa leo tukisema nani ametusaidia kunyanyua thamani ya ligi yetu, lazima umtaje Azam TV, so lazima umtaje SportPesa. SportPesa sio tu kudhamini Simba Sports Club, wamedhamini timu mbalimbali kwenye ligi yetu, sio tu timu mbili, tatu, nne, tano, sita, na bila udhamini wao sisi kama Simba tusingefika hapa. SportPesa wameonyesha baseline na wameleta ile baseline kwenye udhamini kwenye mpira. SportPesa wameanza, wengine wameiga. Na leo tuna hafla nzuri kama unavyojua, tuliingia robo finali na tulikuwa na matarajio makubwa sana kama taasisi. Kuteleza sio kupoteza. Leo kwa mujibu wa mkataba, SportPesa wanatimiza kile ambacho tulikubaliana.
Sports 120.
Haya, Barbara Gonzalez huyo mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa tetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ambako kesho pia saa 1 usiku katika uwanja Benjamin Mkapa watakuwa na kibarua dhidi ya klabu ya soka ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi kutokea kule Kagera, ambako ni mchezo wa ligi kuu na Simba wataenda katika kibarua kingine kwenda kupambania ama kutetea taji lao. Katika kuelekea katika mchezo huo, kocha msaidizi wa Kagera Sugar Burebu wa Bilkesa ameweza kusema kwamba Kagera wataenda kuanza pale ambapo walipoishia, ikikumbukwa kwamba mchezo wa awali kule Kaitaba Simba waliweza kupoteza dhidi ya Kagera Sugar. Burebwa Bilkis.
Sisi kama timu Kagera Sugar Football Club kwa safari kidogo ndefu ni kipande, ukiangalia tumecheza game juzi tarehe 7 Geita, takriban siku mbili, jana tarehe 9 za kufika mjini Dar es Salaam. Na kitu katika upande wa mchezo mpaka maandalizi yetu ya mwisho jana, squad nzima kwa maana timu nzima wote vijana wako sawa, morale mood iko safi, wako tayari kwa mchezo wa kesho. Na kwa taarifa ya daktari niseme timu wachezaji wote wako safi, hakuna mwenye matatizo yoyote, na tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba, na tunatambua umuhimu huo, tunatambua umuhimu wa game hiyo, na tunajua ukubwa wa Simba. Simba ni timu kubwa, tunaheshimu, ni timu ambayo kidogo ina ukomavu, kwa maana timu ambayo naweza kutumia lugha nyingine kwamba ishapambana mapambano makubwa, lakini sisi kama Kagera Sugar tumejipanga, tuko tayari na hakuna tunachohitaji katika mchezo huo inshallah kesho zaidi ya point 3. Kwa hali ya vijana ilivyo na umuhimu wa mchezo, na ukiangalia ligi kidogo ilivyo tight na ilivyobana, ni kwamba ni game ambayo inahitaji point, kwa maana ya kuhitaji matokeo. Na ukiangalia sisi kwa rekodi, ukimtoa Yanga, timu inaongoza kwa rekodi nzuri kwa mechi za ugenini ni Kagera Sugar. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio nakwambia kwa hali ya vijana, morali, hakuna tunachohitaji zaidi ya point 3 katika game hiyo ya kesho inshallah.
Sports 120.
Ni kocha msaidizi huyo wa Kagera Sugar akiweza kuzungumza. Lakini katika hatua nyingine pia nyota wao Faisal Nasoro naye akaweza kusema kwa upande wa wachezaji namna gani wanaenda kuwavaa Simba, Simba ambayo imetoka kushinda mchezo uliopita katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanakwenda kukutana nao tena hapo wakiwa nao wametoka kupoteza katika mchezo wao dhidi ya Geita Gold.
Sisi kama wachezaji naamini tulipokuwa tunafanya mazoezi tumejitahidi sana katika mazoezi, tumefanya kazi. Kwa hiyo imebaki sisi kuchukua yale ambayo wametupa walimu katika mazoezini kuhamishia katika mechi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kutimiza malengo yetu ya kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji kila mechi kwetu tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu, sio mechi ya Simba na Yanga tu. Mechi yote iliyokuwa katika ligi tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo ila mechi inapokuja mechi kama Simba na Yanga, kutokana ni timu kubwa na ambayo ni timu ambayo watu wengi wanaangalia na wanaweza kuonekana pale. Kwa hiyo hicho kinatujenga sisi kama wachezaji kuongeza juhudi zaidi kuweza kupata ushindi katika mchezo. Na waahidi washabiki wetu waendelee kutusapoti kwanza, kutokana na sapoti yao ni muhimu kwetu. Vile vile kesho tunawaahidi matokeo mazuri kutokana na ukiangalia mchezo wetu wa nyuma dhidi ya Simba tumeweza kuwapa ushindi. Kwa hiyo mechi ya kesho tunahitaji kwa nguvu kutokana na msimamo wetu ulivyo, hatupo pazuri, kwa hiyo tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo kesho waje kwa wingi na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata pointi tatu. Sisi kama wachezaji kupoteza katika mechi hakuna hofu yoyote kutokana ni matokeo na ndio yamepangwa. Sisi hatukutaka kupoteza, lakini matokeo yamepangwa hivyo na imetokea hivyo. Kwa hiyo kama kesho Tutazidi kupambana zaidi tuweze kupata matokeo. Hicho ndio cha msingi. Sisi kama benchi la ufundi wamekaa, wametupa mbinu zao za kuweza kuidhibiti Simba, na naamini sisi tutafanyia kazi kesho tukiwa katika mechi. Na naamini mbinu hizo tunaweza tukafanikiwa na tunaweza tukatoa matokeo inshallah.
Sports 120.
Wanaweza kufanikiwa kwa mbinu zao na kupata matokeo chanya. Ni maneno hayo ya Faisal Nasoro ambaye ni nyota wa klabu ya soka ya Kagera Sugar. Lakini katika hatua nyingine, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Pablo Franco Martin ameweza kusema kuelekea katika mchezo huo kwamba wana matumaini ya kuendelea kupunguza gap la pointi baina yao na vinara wa ligi kuu Yanga Sports Club. Kipi wanakifanya ili kuthibitisha hilo? Hapa akiweza kuzungumza kuelekea katika mchezo wa kesho.
Tomorrow we are playing at home. It's going to be a different game than the one we played in Kagera. The only thing I hope is that, because I think in Kagera we play very good the first half, very good. We should have lead that game 4-0 half time. In fact, we scored a legal goal that they disallowed because of a handball. Then they scored in second half also because of a handball. They say that it was a foul. Both handballs were non-intentional. So according to the rules, the goal was legal. Our goal also in first half was legal. So now in a better pitch, and I hope with the things that we cannot control, manage in a fair way, we hope to have a better result. It's not there neither, I forgot. So we don't have defensive midfielders. So we have solutions. Yes, we have solutions. We can play some other players in that position. We can play with a different system. We can play without defensive midfielders. You will see tomorrow what we are doing today for 15 minutes in the pitch and in the board, and tomorrow in the video. But we try to work on the solutions we have. And with that, with no excuses, tomorrow, even knowing of the difficulties, because when you are missing so many players and so many key players and so many players in the same position, it's difficult to perform the way you want. But I'm sure that tomorrow, even with that, we are going to fight for these 3 points, and we are going to show a good level and give some joy to our fans.
Sports 120.
Ni Pablo Franco huyo akiweza kuelezea nyota ambao atakaweza kuwakosa katika mchezo wa kesho, lakini pia matumaini yao yakoje katika ligi kuu, wanaweza wakatetea taji lao hapa nako akiendelea kufafanua.
I hope they tomorrow, seeing that the team never gives up and still fights and still wants to play good games and score goals like the last one, attend to the stadium. I wish there will be much more fans than the last game against Ruvu Shooting, because they are important for us and we are playing for them, and the ones who are there will have this joy. And when we play at home, I think we always respond in front of them, and tomorrow I hope they can come even if the situation is like that and we are far from the first position, and it's a day in the middle of the week. They have to work, but still at 7 p.m. I hope there's a good attendance and they are supporting us.
Sports 120.
Haya, mashabiki wanatakiwa kwenda kwa wingi katika uwanja Benjamin Mkapa. Kama kawaida, Simba amesema kwamba atafanya kile ambacho amekuwa kikifanya mbele ya uso wa mashabiki wao wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Lakini tuende tukaungane na wadau wa soka kutokea huko mtaani, nao wakitoa maoni yao kuelekea katika mechi ya kesho ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia kuelekea mechi ya Jumatano ambako Young Africans na Jumapili ambako Young Africans nao wanatarajiwa kucheza. Msikilizaji wa Kiss FM.
Bwana, naitwa Peter Rubaya. Kiukweli ukiangalia mechi ya jana ilianza vizuri, ilikuwa mechi nzuri sana, lakini kwa mwenendo wa Yanga na kwenda nao kidogo unanipa mashaka, kwa sababu kianzia mechi ya Simba alipata sare, kaja mechi ambayo ilifuata alicheza sio na nani kapata sare, jana pia kapata sare. Hiyo kidogo inatutia mashaka kwa wapenzi wa mpira kwamba yawezekana Yanga akawa ana ukataa ubingwa kwa namna moja ama nyingine.
Linawapa mashaka wapinzani wenu Simba wanaweza kutoa ubingwa.
Ya, ni kweli kwa sababu Simba walishajitoa tayari kwenye mbio za ubingwa, lakini kutokana na matokeo ambayo Yanga ameyapata ya sare tatu mfululizo, kidogo naona kama yanaanza kuwapa matumaini na kuanza kulisaka taji lao la tano mfululizo.
Yeah.
Shauri wako ni upi sasa katika mechi za Yanga ambao mtakuwa mnacheza sasa?
Mimi nashauri Yanga wachezaji wacheze kwa manufaa ya timu, sio kwa manufaa ya mtu mmoja. Yeah.
Kesho unaionaje mechi ya Simba?
Mechi ya kesho ni ngumu kutokana na Kagera akiwapo uwanja wa Taifa huwa anampaga shida sana ya Simba. Kwa hiyo mimi naapa 50-50, kila mmoja anaweza kushinda katika hiyo game. Yeah.
Mimi bwana naitwa Joseph Robert Msani, hapo ndipo napoishi. Mechi ambayo nazungumzia kwa kesho, Simba na Kagera. Mimi kwangu mimi naona ni nyepesi tu.
Wepesi wake ni upi?
Wepesi wake mimi naona wepesi wake kwamba hamna ambacho labda jamaa mimi wanaweza kunizuia au kunitisha. Mimi naona kwangu mechi ni nyepesi kwangu mimi. Kesho mimi nashinda Simba na mimi nitalipiza kile ambacho kimetokea.
Tuzungumzie pia wapinzani wenu wakitoka sare katika mechi kadhaa sasa.
Mimi kwa wapinzani wangu mimi naona watakuwa na nani ngumu sana, wao watakuwa ni ngumu, wataendelea hivyo hivyo. Na mimi sababu na nani wangu wapinzani wangu mimi naombea tu bora waendelee hivyo hivyo, toke tu sare. Timu huu wa yangu ya Simba mimi bado nina imani kwamba mimi naweza nikabingwa, naweza nikatetea kombe langu pale pale.
Sports 120.
Unapoumwa na kichwa unasikia kama